QB Mbezi.
QB.
Yani umefanya kumsubiria girlfriend wako chooni nakwambia, na pochi umemshikia, alivyotoka ndo mkaondoka kwenda nyumbani. Hongera. Hivi ushamsahau Esma kabisa?
Ongea.
Mimi ndugu yako wa damu, Mai wa Mai TV.
Umenifananisha.
Kweli Anko Jembe,
Hmm? Umenifananisha.
kweli nimekufananisha, ila bado handsome anko wangu. Jamani, sasa namfananishaje jamani? Masta huku tunakoelekea sasa. Jembe, mbona umekata simu tena eh? Tungeongea sasa hivi. Je, unahitaji msanii gani? Ngoja nijaribu kupiga mara pili, ummeneji eh? Umpeleke kimataifa Anko Jembe eh. Kumekucha jamani, kumekucha. Kwani Esma mwenyewe anasemaje? Unajua hata Zuchu na Diamond waliachanaga wakarudiana eh? Kwani Jembe na Esma hamna mpango wa kurudiana jamani eh? Msifanye hivyo. Ngoja nimtafute Esma nimwambie Esma, umemuona Jembe wani hmm? Maana Esma naye anang'ang'ania na mama Dangote. Esma, tunataka utuonyeshe semeji mpya eh,
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
eh, eh.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Esma huyo eh, ila haya mambo aliyaweza Peti tu jamani. Peti hata alivyoachana na Esma aliweza kusubstain mjini. Peti kidogo aliweza kukaza hata Msizwa ameweza kukaza, lakini Jembe wani maskini tangu siku ile aliye mara ya mwisho kapotea kabisa. Inasemekana lakini jana alikuwa maeneo QB uko Mbezi akila bata na mrembo kama mnavyomwona kwenye video hapo jamani eh. Yaani unaambiwa mpaka asubuhi, yani kama saizi ndio alikuwa anaenda kulala. Hey, haya ndio mambo kwa ushahidi ndugu yangu. Usisahau kututembelea basi kwenye.
Bana Esma Platnumz pamoja na Jembe One ambaye ni meneja wa msanii Mavokali wamekuwa na sintofahamu nzito kwenye mtandao wa kijamii baada ya kutoonekana pamoja kwa muda mrefu. Na hivi karibuni Esma Platnumz alifanyiwa interview na kuelezea namna ambavyo yeye mwenyewe ana feel na akasema kwamba mimi ndoa basi, yani in short hataki tena kuingia kwenye ndoa na kwenye mahusiano kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana wameachana na mshikaji na ndio amefanya Esma apate heartbreak ambayo inamfanya asitamani tena kuwa na ndoa na kuwa na mwanaume and all that. Ikumbuke tu kwamba Esma Platnumz ni dada wa Diamond, lakini pia aliwahi kuwa na mahusiano alikuwa mke wa Petty Imani wa Kuache ambaye ni alizaa naye nafikiri baba watoto wake wawili walitaraji na Taia waliweza ku break up na ndoa yao ikawa haieleweki na vitu vingine vikaendelea. So Maimartha Jesse aliweza kuingia kwenye sakata hilo na kuliibua, ikabidi ampigie tena Esma, ampigie kwanza Jembe. Ampigia Jembe, Jembe akasema kwamba bana, hiyo umenifananisha na nini, hakuwa na majibu ya kueleweka. Nitakuwekea video hapo umuone, umsikie. Lakini pia Esma Platnumz sauti yake naye ikawa haipatikani kwa sababu simu yake haikupatikana kwa muda huo. Wewe una